Bwana iwe nanyi. Ndugu zangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu tarehe 26 mwezi wa 10 2018, siku ya Ijumaa, mwezi wa Bikira Maria wa Rozari. Na wakumbusha tena tujikabidhi chini ya maombezi ya Mama Bikira Maria kwa kuombeana, kwa kusali rozari katika familia zetu na katika jumuiya zetu. Masomo yanayotuongoza, somo la kwanza kutoka katika barua ya Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 6 na Injili ya Luka sura ya 12 mstari wa 54 mpaka 59. Tusikilize somo la Injili. Yesu aliwaambia makutano pia, kila muonapo wingu likizuka pande za magharibi, mara husema mvua inakuja, ikawa hivyo. Na kila ivumapo kaskazi husema kutakuwa na joto, na ndivyo ilivyo. Enyi wanafiki, mwajua kutambua uso wa nchi na mbingu, imekuwaje basi kuwa hamjui kutambua majira haya? Na mbona ninyi wenyewe kwa nafsi zenu hamwamui yaliyo haki? Maana unapofuatana na mshtaki wako kwenda kwa mwamuzi, hapo njiani fanya bidii kupatanishwa naye, asije akakuburuta mpaka mbele ya kadhi, yule kadhi akakutia mikononi mwake mwenye kulipiza, na yule mwenye kulipiza akakutupa gerezani na kuambia utoki humo kamwe hata uishe kulipa senti ya mwisho. Neno la Bwana. Kusoma alama za nyakati ni kitu cha muhimu. Ndiyo maana watu tangu zamani hata ambao hawakusoma watakwambia kwamba ukiona wingu linatokea labda magharibi kuna mvua katika eneo hilo, wazee watakwambia. Au ukiona joto limekuwa kali labda mvua itanyesha, watakwambia. Kusoma alama za nyakati. Sasa Yesu anawaambia Mafarisayo na wale watu waliokuwa wanampinga kwamba kama wanaweza kusoma hizo alama za nyakati, kwa nini wasisome alama za nyakati kwamba ufalme wa Mungu umekuja, Yesu amelitangaza neno lake, na hivyo waweze kumfuata Kristo? Ni kitu cha kushangaza, lakini hata ukiangalia hata maisha yetu, tusiwashangae hao Mafarisayo, hata sisi wenyewe ni kwa kiasi gani tunasoma alama za nyakati. Kwa mambo ya kidunia inakuwa ni rahisi. Mtu anaweza kuona hali fulani akasema hapana, hapa hali si nzuri, akaondoka. Anasoma hali. Lakini twende kwenye mambo ya kimungu. Alama za nyakati tunazisomaje? Pengine unamuona ndugu yako ana maisha fulani, au we mwenyewe unaona una maisha fulani. Je, una uwezo wa kusoma alama za nyakati kwamba labda kwa alama hizi, kwa hali ilivyo katika maisha yangu, inabidi nitambue ukweli, labda kama naishi kinyume na mapenzi ya Mungu, nibadilike, niishi maisha ambayo ni mazuri. Yesu anatufundisha leo tuwe tayari kuangalia alama za nyakati, kusoma hali ilivyo, na hivyo kumrudia yeye na kumwendea yeye. Tutambue majira kama vile tunatambua majira ya hali ya hewa, vile vile majira ya mioyo yetu, majira ya maisha yetu ya kiroho, tuyasome, tuyatambue na tuone sasa tunachukua uelekeo gani. Nikutakie neema na baraka, na Mwenyezi Mungu akubariki katika siku hii, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.